Kwa hiyo na wenzetu upande wa TANROADS kama tulivyofanya jana na leo, tunapita maeneo mbalimbali kuona hali ilivyo. Kuna maeneo mengine yamekatika, lakini na maeneo mengine yanaweza kuonyesha dalili za kwamba tunaweza labda miundombinu ikaharibika. Kwa hiyo ni vizuri sasa kwa wakati huu wa mvua tunapopita tunajifunza kuona kwamba hapa kuna jambo fulani la kufanya. Na wenyewe waje na ushauri tu kwamba kwa maeneo ambayo kama hapa tulipo hatukuwa na plani labda ya kulibomoa daraja hili na kuliboresha, lakini kwa maji yaliyokuwepo tuchukue kama ndio dharura zenyewe, tuje na mapendekezo ya nini cha kufanya ili tuendelee kubaki salama.
Sasa kilomita 7 tulio saini nataka tuanze mwisho wa lami, lakini otherwise design ishafanyika hapa, hata hii ya daraja. Kwa hiyo tume include kwenye hiyo design. Sasa
Inawezekana kupata bajeti ya dharura kuhakikisha ili daraja lijengwe kulingana na design inayotakiwa, itakuwa kwetu ni bora zaidi kuliko tukisema tuache alafu kule tuendelee, bado itakuwa hatujafanya kitu.
Mimi nina zaidi ya miaka 20 hapa, lakini sasa tatizo la hapa ni kuweka daraja.
Huu mfereji ni mkubwa, lakini culvert ni ndogo sana, alafu liko moja. Kwa hiyo ukija uchafu tu kidogo na maji lazima uzibe.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.